What's your favorite sex position? Napenda scorpion kanunga.
Guy, oh my God. Hiyo nayo ni gani?
Haunjui scorpion kanunga?
Eh.
Ile style mtu anasimamanga hivi kama scorpion na mwingine anandunga. Kutana na nani huku jamani? Umeelewa swali? Position, sijasema place, nimesema position. Kama ni standing position. Hiyo itangwa anje.
Eh. Hmm?
Hiyo ni style gani? Mapenzi ni Ulaya, Kenya ni biashara. Niambia basi. Sasa wewe kukunja hapa le.
Mm.
Ulikuwa unakunja kutafuta msichana ama umesikia ukisema ni mrembo?
Eh.
Mrembo anakaa nji.
Mrembo ako na nyashi.
Nyasi ni nini kwanza?
Eh, nyasi nina
Tumia Kiswahili yenye inaweza kueleweka.
nyasi nina dhudha. Nina dhudha.
Nyuma.
Kikaliacho.
So hello guys, ni Joy from Meru Sisters as you know. Nilikuwa nimekunja hapa kutafuta mtu.
Ole Jomo kama kawaida, kama dawa, mza sura hadi powder hadi ndevu kama ufagio. Madamu tumechekiana na yeye hapo hivyo. Ni ajeni ajeni my people, mimi ndio wenyu hapa Ole Jomo, muuza sura hadi powder, ndevu kama ufagio.
Wait a minute.
Tena nimerudi hapa hivi kushoot my shoot.
Who are you?
Nimekuja kama kawa kujaribu bahati yangu. Ni aje mrembo?
Poa sana.
Kofiti? Ati umeniambia umetoka wapi? Nimesikia ukiambia mwenye show umetoka wapi?
Okay, kitu kia kwanza mimi ninatoka Kasarani.
Kasarani. Na hiyo Kiswahili ni yako ama utabadilisha?
Mbona nibandirise? Si umenipata nikiongea hivi.
But unaonekana uko sawa madam. But hiyo Kiswahili inaonekana ndio inanikataa.
Yaani tumekutana tu sasa hata hujaniuliza jina umeshaingilia Kiswahili changu.
Sasa unaitwa aje? Unajua sasa hiyo sauti tunaweza tengeneza hapo nyuma.
Mimi naitwa Joy.
Kai, oh my God. Joy. Kutoka Meru.
Si nimekwambia natoka Kasarani.
Oh, Kasarani. I think wewe ni duplicate ya Meru.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Hmm?
Kwa nini unasema hivyo?
Hey, katika na mimi naitwa Ole Jomo.
Wewe ni Masai.
Mimi ni Masai but pia niko Mkikuyu.
Unaitwa Ole Jomo na wewe bado ni Mkikuyu anje sasa.
Ni half caste.
Half caste?
Eh.
Oi, wewe ni mtoto wa Mkikuyu na Masai?
Eh.
Oh.
Mm.
Na mimi naitwa Joy.
Eh.
Naishi hapa Kasarani.
Mm.
Na vile tu umesema kwangu umekosea sana. Nimetoka Meru. Mimi nimezaliwa huko Meru.
Hii, na ukinidanganya saa hii. Juu ulikuwa umesema, oh, umesema umetoka Meru. Oh, hapo sikuwa nimesikia, niko nadhani una nini. Mimi nimetoka Kiambu.
Na umekuja hapa kufanya nini?
Mimi nimekuja hapa kutafuta mrembo, but nilikuanga hapa tena. But tukakosa kusikizana na huyo mwingine. Sasa ndio maana nimekuja nijaribu wewe tena.
Miezi ngapi imepita kutoka ukua hapa?
Hapo sijui. I think ni juu ya kuhaso sana nimesahau.
Hujawahi pata mtu?
Eh.
Uko sure wewe?
Mm.
Na njana kuangalia wanaume wanadanganya mtu.
Mimi ninakaa kudanganya.
Siwezi nikanjua, labda uniambie.
Surely.
Mm.
Hmm?
Mm.
Mtu wa kanisa.
Mm.
Unaweza nipata pale hivyo nikiongelesha wanafunzi wa tutoto. Hmm?
Mm.
Ninaweza danganya kweli?
Sasa ni mwalimu wa Sunday school.
Eh.
Hivyo ndio unamaanisha eh?
Eh.
Oh.
Mm.
Niambie basi. Sasa wewe kukunja hapa le.
Mm.
Ulikuwa unakunja kutafuta msichana ama umesikia ukisema ni mrembo?
Eh.
Mrembo anakaa nji.
Mrembo ako na nyashi.
Nyasi ni nini kwanza?
Nyasi
Tumia Kiswahili yenye inaweza kueleweka.
Nyasi nina dhudha. Nina dhudha.
Nyuma.
Kikaliacho.
Oh, makalio. Oh.
Hiyo ni makalio. Ninatakanga mtu ako na hiyo makalio.
Hakuna mtu ananga makalio.
Hapana, kunajua kuna depend. Kuna wengine hawana zile zinavutia.
Oh, hiyo makalio inafai kuvutia.
But wewe nikiangalia wewe unakaa mzuri. But Kiswahili I think ndio tutajaribu kuangalia hiyo maneno.
Unajua Kiswahili imati, bora upendo. Umekuja kutafuta mtu anajua Kiswahili ama mtu atakupenda wewe?
Mundu unyendete.
Mtu anakupenda, si ndio?
Mm.
Haya. Sasa mimi umeona ninakaa nji.